Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni D Voice, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi hapa Bongo, na huyu ni msanii mpya kabisa pale WCB. D Voice bwana amepata umaarufu mkubwa kutokana na kwamba amesainiwa chini ya lebo kubwa, na yeye pia ameingia katika history ya muziki wa Bongo Flava kama moja kati ya wasanii ambao wamesainiwa katika lebo hiyo. Ambapo tunaelewa kabisa kwamba hii ni moja kati ya lebo ambazo zimeleta wasanii wengi ambao wanafanya vizuri sana kwa kizazi hiki. Unaelewa? Of course kuna wasanii wengine ambao wanafanya vizuri wakiwa nje ya lebo hiyo, hawajawahi kusainiwa hapo, lakini kwa wasanii ambao wengi ambao wamepita katika lebo hiyo, wengi wao kwa kweli wanafanya vizuri mno. Umeona bwana? Kwa hiyo hapo tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii wakubwa hapa Bongo, na pia ametokea hapo, lakini Rayvanny pamoja na wengine wengi tu. Tunaweza tukamzungumzia msanii kama Mbosso. Mbosso ametokea hapo na mpaka sasa hivi yuko pale anafanya poa, Zuchu na wasanii wengine wengi. So jambo ambalo limehappen bwana ni kwamba latest signee pale WCB ambaye ni D Voice amezungumzia issue ya mzozo ambao umetokea kati ya Harmonize na bosi wake wa zamani. Tunamzungumzia currently bosi wa D Voice ambaye ni Diamond Platnumz. Ile situation au ile scenario ambayo ilitokea baada ya Harmonize kuchukizwa na kitendo cha Diamond kuwa anamsema mara kwa mara au anamzungumzia mara kwa mara akiwa on stage kwamba yeye amemtoa na vitu vingine kama hivyo, kiasi kwamba Harmonize akasema kwamba amechoka kusikia hizo habari kila siku, kwamba kila siku anamsema kwamba yeye ndo amemtoa, sasa mpaka Harmonize anaanza kujuta. So hiyo ndo issue ambayo D Voice aliulizwa kwamba je, ukiwa kama msanii wa sasa hivi pale WCB na uko karibu na Diamond Platnumz, suala la Harmonize kusema kwamba amechoshwa na kitendo cha kuambiwa kila siku kwamba ametolewa na Diamond au Diamond kumzungumzia kwamba yeye ndo amemtoa, hii issue unaizungumziaje? Ambapo D Voice bwana akasema ukweli tu kwamba kwa upande wake yeye anaona kwamba Diamond ana haki ya kusema hivyo kwa sababu kweli ndiye mtu ambaye amemtoa Harmonize. Kwa hiyo haina haja na yani haina haja ya kukasirika au kutopenda kwa sababu ni kweli Diamond ndiye aliyemtoa Harmonize. Lakini pia vile vile D Voice akaongezea kwamba hicho ni kitu ambacho Harmonize hawezi kukibadilisha, yani hawezi kubadilisha historia the way ilivyokuwa bwana na vitu vingine kibao. So D Voice amezungumzia hilo swala.
Mimi ningependa niseme sikujua mwanzo wake, sikuwahi kuona mwanzo wake, sijua chanzo cha kugombana, sijui ni nini, lakini aelewe tu kwamba hauwezi kubadilisha uhalisia.
Umeona? Yeah, so D Voice anadai kwamba Harmonize atakiwa aelewe kwamba hawezi kubadilisha uhalisia. Yani historia the way ilivyo ndo hivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo mtu kuzungumza wala sio baya, sio ubaya wala sio mbaya, kwa sababu ni haki yake Diamond kuzungumza hivyo, kwa sababu ni kweli yeye ndiye ambaye ana mchango mkubwa kwa upande wa Harmonize mpaka pale alipofika. Lakini pia vile vile akazungumza kudai kwamba kuhusiana na issue ya kwamba amelipwa, kwa hiyo hatakiwi tena kuzungumziwa, ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu hata hela aliyolipwa yenyewe ni ndogo tu. Yaani hela aliyoilipa Harmonize kwa Diamond ni ndogo sana. Diamond hawezi akawa anafikiria sana kuhusiana na hela ambayo alilipwa na Harmonize milioni 600, kwa sababu sasa hivi Diamond ana pesa ndefu sana kulinganisha na hiyo milioni 600 ambayo alilipwa. Lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize bwana kwenye upande wa kushindana na Diamond ni jambo ambalo haliwezekani, kwa sababu Diamond kwenye upande wa fedha ni mtu ambaye ana pesa nyingi tu kutokana na mzunguko tu ambao yuko nao, ambao ameshautengeneza zile income streams, yani ile mifereji ya kukusanya pesa ambayo Diamond yuko nayo ni mingi jamaa, na media na wasanii, anafanya show, anapata endorsement na vitu vingine kibao, ana vibiashara biashara ambavyo hajaviweka public. Kwa hiyo ni mtu ambaye hawezi kushindana na Harmonize. Umeona? Lakini pia vile vile D Voice amesema kwamba kuhusiana na issue ya Harmonize kukataa mwaliko wa Diamond Platnumz, kwamba kuna sehemu Diamond alizungumza siku ile kwamba anataka kufanya tamasha akifikisha miaka 15 hivi ya mziki wake yeye wa Bongo Flava tokea aingie kwenye game kwa miaka 15. Ni kwamba akiwa anafanya tamasha la kuadhimisha miaka 15 ya kwake yeye kwenye mziki huu, basi moja kwa moja alikuwa anatamani kuandaa tamasha ambalo ataperform yeye mpaka wajukuu zake, akiwa anamaanisha kwamba Diamond anataka afanye tamasha ambalo atafanya yeye, wasanii wake wa WCB hao akina D Voice, Zuchu, Mbosso, lakini pia vile vile atafanya pia na wale anataka awaalike mpaka wasanii ambao wamejitoa katika lebo hiyo kama akina Rich Mavoko, Nadhani maybe atamwalika pia Rayvanny na Harmonize mwenyewe, lakini sio hapo tu, atawaalika mpaka wajukuu zake, kwa sababu hawa hapa yeye anawachukulia kama watoto wake, ni first generation yake, yani Harmonize na Rayvanny na akina Richie, umeona bwana. Lakini ile second generation ambayo yeye anaichukulia kama wajukuu zake, ambao ni wasanii ambao wanamenejiwa na wasanii ambao wametoka kwake, kama the way ambavyo Harmonize anavyo manage Ibra na Rayvanny anavyo manage Mac Voice, basi pia wale nao pia wanataka wawepo katika tamasha hilo. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumzia D-Voice, akasema kwamba iwapo kama Harmonize atakataa mwaliko huo, hakuna noma, wao ambao wapo pale watafanya. Umeona? Kwa hiyo Harmonize yeye kwanza kabisa atakiwa akae kimya. Kwa mujibu wa D-Voice amesema kwamba atakiwa akae kimya kwa sababu Diamond ana haki ya kuzungumza chochote kuhusiana na career ya Harmonize, kwa sababu yeye ndo aliyemtoa, japokuwa amelipwa na hiyo hela aliyolipwa ni ndogo. Lakini pia vile vile amesema pia kwamba iwapo kama katika tamasha ambalo ataliandaa Diamond ambao anataka kuperform na wasanii wake wote waliopo na waliotoka, yeye asipokwenda basi wao watapiga show kama kawaida. Yani mawe yataendelea on stage kwa sababu ana uhakika kwamba hata kama Harmonize hatakuwepo show zitaenda na watajaza. So hayo ndo mazungumzo ambayo ameyasema D-Voice katika interview ambayo ameifanya hivi karibuni, ambayo sasa hivi hapa huko mitandaoni bwana ni moja kati ya interview ambazo zimemake headline. Wadau ni wengi sana wanalizungumzia hilo swala. Page ni nyingi sana zimeposti kuhusiana na hiyo issue. Nataka nikusomea hapa baadhi ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na swala ambalo amelizungumza D-Voice. Kuna page hapa ameandika tu kwa ufupi kwamba D-Voice amemjibu Harmonize kuhusiana na Diamond. Kuna page nyingine hapa ameandika kwamba D-Voice amemjibu Harmonize kuhusiana na Wasafi. Je, jibu alilotoa D-Voice kumjibu Harmonize lina usahihi au halina usahihi? Okay, page nyingine hii hapa amesema kwamba ni kweli Diamond kakutoa, huwezi kubadilisha uhalisia. D-Voice kasema hayo kwamba Harmonize hawezi kubadilisha uhalisia. Kwa hiyo kama mtu amekutoa ana haki ya kukuongelea au kukuzungumzia hata kama ni mara ngapi. Bwana, ila huo ndio uhalisia. Unaona bwana, so hayo ndo maneno ambayo ameyazungumza D-Voice kuhusiana na hiyo situation ambayo inaendelea huko mitandaoni kati ya bosi wake Diamond Platnumz na Harmonize. Umeona bwana. Sasa ngoja nikuchekia hapa baadhi ya comment chap chap, ambapo watu wengi tu mashuhuri bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kwanza kabisa ningependa kusoma comment hii hapa ya Mama Khadija Kopa, ambaye naye pia ni mtu ambaye yupo kwenye mziki wa Bongo, yupo kwenye mziki hapa Tanzania kwa muda mrefu, ana experience kubwa na hata wanaye pia wako pale. Tunamzungumzia Zuchu yuko pale WCB. So Mama Khadija Kopa amekuja tu hapa amecomment kabisa, afu kaka emoji za moto, which means kwamba ameunga mkono point ambazo amezizungumza D-Voice. Na watu wengine kibao hapa wamekuja kuweka maoni yao. So ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.